بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1439, katika darsa ya talkhisu صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم بالشيخ الألباني رحمه الله. Tuendelea na masaili yanayofungamana na rukuu, na leo biidhnillahi taala tutajaribu kumalizia masaili yaliyobakia yanayofungamana na rukuu. Ikiwa masala ya kwanza tutakaoanza leo, hukmu ziyadati fi adadi tasbihat ar-ruku'i was-sujud, hukmu ya kuongeza idadi ya tasbih za rukuu na sujud. لقد اشتهر في أوساط طلبة العلم أنه يجوز الاقتصار على تسبيحة واحدة في الركوع، هذا هو المشهور، وفي السجود، وما زاد على ذلك سنة. Jambo ambalo ni mashuhuri baina talabat ilm kuwa yajuzu iktisar, mtu akaleta tasbiha moja peke yake, jambo ambalo la juzu, na kile kinachozidi zaidi ya hapo ni sunna, chapendekezwa. والأولى أن نقول أنه ينبغي للمصلي أن لا يقل في تسبيحات الركوع والسجود عن ثلاث تسبيحات. Na aula ni tuseme kuwa yatakikana kwa mwenye kuswali asishuke chini ya tasbih tatu katika rukuu yake na katika sujudi yake. Fadhalika aqallu al-kamal, uchache kabisa katika ukamilifu ni kuwa mtu asishuke chini ya tasbih tatu. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, tatu. Wa amma ziyada fala hadda laha, ama zaidi ya hizo tatu hakuna mipaka, aweza kuongeza kwa kadri ya vile ataweza. وكلما زاد المصلي في التسبيح فهو أفضل, na kila mwenye kuswali akiongeza katika tasbih ni bora zaidi kwake, kila akiongeza ni bora zaidi kwake. Illa idha kana imaman fala yutilu italatan tashuqqu ala alma'mumin, isipokuwa akiwa ni imam asiongeze idadi kiasi ambacho itakuwa ni uzito kwa maamuma. Kaongeza idadi ya tasbihat katika rukuu zikawa ni nyingi mpaka ikawa ni uzito kwa maamuma wanaoswali nyuma yake. Qala al-allamah Ibn Baz rahimahullah ta'ala, يقول في السجود سبحان ربي الأعلى لا يقتصر على الواجب مرة بل يزيد ثلاثا أو خمسا أو سبعا. Asema mwenye kuswali atasema katika sujudu yake subhana rabbiyal a'la, na asitosheleke na kile ambacho ni wajibu ambao ni moja, aongeze 3, 5, 7. Qala hadha afdalu, hii ni bora zaidi kuongeza. وهكذا في الركوع سبحان ربي العظيم، كذلك katika rukuu subhana rabbiyal azim. Adna al-kamal thalath, ukamilifu wa chini kabisa mara tatu. Wa in zada fahuwa afdalu, na akizidisha atakuwa ni bora. Khamsan wa sab'an wa ashran huwa afdal, kila kiongeza ni bora. Lakin yataharra al-imamu an la yashuqa ala an-nas, chunge imam asiwatie watu walioko nyuma yake uzito.
Takunu salatuhu wasatan laysa fiha tatwilun yashqu ala an-nas wala takhfifun yukhillu bilwajibi walakin baina dhalika. Imam iwe swala yake sio ndefu mpaka ikawa ni uzito kwa wale maamuma, wala sio fupi kupita mipaka mpaka ikawa itatia nini upungufu katika ile swala. Awe baina dhalika. Kwa unaposalisha watu haya mambo ni lazima uyachunge, ingawa ule urefu wa swala na ufupi wake nafikiri tulizungumza hapa tukaeleza kuwa lazima uwe waambatana na mafunzo ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kwa kuwa yapendekezwa kuifanya ile swala ni hafifu ikiwa nyuma yako hutaki kuwasumbua na kuwaudhi na kuwatia uzito wale maamuma, ikawa utakosa tumanina katika swala. Hapo sasa utakuwa waharibu. Na hili ni jambo ambalo lipo katika baadhi ya maimamu wa misikiti, utakuta ule ufupisho unapita mipaka mpaka kiasi cha kuwa ile swala, kwa mfano maamuma yuko nyuma yake, haja rukuu yule imamu ashasimama, hajakuja katika i'tidali imamu ashasujudu, na huko ni mbali zaidi. Kwa hivyo akifika kwenye sujudu yeye yule maamuma, yule imamu ashakaa yuenda ya pili, wewe wafuata. Sasa ya wa mwisho yule maamuma hajishughulishi na adhkar, hajishughulisha vipi nitampata yule imamu wangu, maana ajaribu kumpata hampati. Hapa ni kuharibu sasa, hapa ni kuharibu. Bali hapa katika hali kama hii yaweza kufikia kuwa hakuna swala, kwa sababu tumaanina ni nguzo katika kila nguzo ya swala, ni nguzo katika nguzo ya swala. Kwa hivyo iwe ni takhfif ambayo haitatia upungufu katika wajibu, na kusiwe na urefu ambao utawatia uzito wale maamuma. Nafikiri hili liko wazi. Masala inayofuata, idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i fatadhakkara annahu lam yusabbih. Kwa mfano mtu yuwasali kisha akanyanyua kichwa chake kutoka katika rukuu akakumbuka bado hajaleta tasbih, amesahau kama hajaleta tasbih, akakumbuka wakati yuanyanyuka kwenye nini, yuenda kwenye i'tidal. Qala Ibn Qudama rahimahullah, idha raka'a thumma rafa'a ra'sahu fatadhakkara annahu lam yusabbih fi ruku'ihi lam ya'ud ila ar-ruku'. Ikiwa mtu amerukuu kisha akanyanyua kichwa chake akakumbuka baada ya kunyanyua kichwa kuwa bado hajaleta tasbih katika rukuu yake, basi huyu hatarejea katika nini rukuu, bali ataendelea na swala yake. Sawaa'un dhakarahu qabla i'tidalihi qa'iman au ba'dahu, iwe sawa amekumbuka kabla ya kutimiza kusimama kwake ama baada. Limadha? Lianna at-tasbiha qad saqata bi raf'ihi, kwa sababu ile tasbih imeanguka kwa yeye kusimama kuelekea kwenye i'tidal. Warukuu qad waqa'a sahihan mujzi'an, na kule kuinama rukuu kumepatikana tena sahihi kuna kutosheleza. Falau aada ilayhi, lau kama atarejea tena katika rukuu, zada ruku'an fi salati ghair mashru', itakuwa ameongeza rukuu ya pili katika swala ambayo si sawa katika swala kuwa na rukuu mbili, isipokuwa labda iwe ni salatul kusuf na masala mengine, lakini kule ni kwa sababu swala yenyewe ina rukuu mbili, lakini asl swala nyingine zote zilizobakia hazina rukuu mbili, bali rukuu ni moja. Hasa tukizungumzia hapa swala ya faradhi, ukirudi tena utakuwa umeongeza rukuu ambayo haiko kisheria. Fa in fa'alahu 'amdan abtala as-salah, ikiwa atakusudia kufanya hivyo swala yake itabatilika. Kama law zadahu lighairi udhrin, kama vile akizidisha bila ya udhuru swala yake yabatilika. Wa in fa'alahu jahilan au nasiyan lam tabtul as-salah, ama akifanya kwa kutojua au kwa kusahau basi swala yake itabatilika. Kama law dhanna annahu lam yarka', kama vile mtu anayedhania kuwa bado hajarukuu akarukuu, kumbe asharukua. Huu sasa ni masala mengine. Wayasjudu lisahwi, kwa sababu tumezungumza kuwa hizi tasbih hukumu yake kuwa nini? Ni wajibu, sio katika nguzo za swala. Nguzo ni kule kurukuu.
Ama zile dhikri iliyoko ndani ya rukuu ni wajib katika wajibat as-sala. Kwa hiyo ikiwa ni wajib katika wajibat as-sala, sote tufahamu kuwa wajibu katika swala ukiusahau yanjabir bimadha? Bisujud as-sahwi. Kwa hivyo mwisho utasujudu sujud as-sahwi. Mmeleweka hapo? Taiba, hapa yaja masala katika kichwa changu hapa, labda pengine niulize. Kwa mfano wewe ni maamuma ukasahau kuleta tasbih mpaka imamu akasema sami Allahu liman hamida, wewe ukarudi naye rabbana walakal hamdu, ukakumbuka kuwa hujaleta nini tasbih, hukumu yake nini? Wacha tuamshane kidogo, naona watu usingizi. Naam,
Wake ni imamu atakuwa ameshatekeleza tasbihi yake,
imamu atatosheleza tasbihi yake kivipi? Atatosheleza tasbihi yake
sababu tutajengea kama si sahau,
itajengewa kwa nini asisujudu sujudu sahwu? Yeye maamuma anapotoa salamu imam asujudu sujudu sahwu.
namwambia
Nakusikia mimi. Naam.
au sasa imamu mchabu atakamilisha.
Kwa hivyo maulama wanavyozungumza, na hii ndio fatwa Sheikh Ibn Uthaymeen jazakallahu khairan, kusema kuwa ikiwa ni jambo la wajib basi yule imam atabeba, lakini ikiwa ni nguzo, kwa mfano suratul Fatiha, salatu dhuhr ameswali rakaa ya kwanza amesahau kusoma suratul Fatiha, katika hali kama hii anapotoa salamu imam itabidi aamke ailipe ile rakaa, kwa sababu alichokikosa sio wajib bali nini? Ni nguzo katika nguzo za swala. Nguzo hawezi kukubebea imam, nguzo yote katika nguzo za swala. Huwezi kusema kuwa mimi sikurukuu katika swala tabeba nani? Imam. La, hapo itakubidi ile raka ufanye nini? Uregelee. Na pia akiwa ni masbuq, kwa mfano amekuja akampata imam yuko rakaa ya pili katika salatu dhuhur, baada ya daiwa rakaa moja, sio baada ya imam kutoa salamu, na amewacha wajibu katika wajibatu sala, katika hali kama hii atasujudu sujudu sahu, kwa sababu atakuwa haja mkhalifu imam kwa kuwa ana raka ya kuongeza ambayo ameswali munfaridan. Nafikiri muona tofauti kwa hapo eh? Naam. Hukmu qira'ati alquran fi ar-ruku'i was-sujud. Hukmu ya kusoma Qur'an katika rukuu na sujud. Nini hukmu kusoma Qur'an katika rukuu na sujud? Qala Ibn Rajab rahimahullah, وأكثر العلماء على كراهة القراءة في الركوع والسجود. Wengi katika wanaovyuoni wamekwenda kuwa ni makruh kusoma Qur'an katika rukuu au sujud. ومنهم من حكاه إجماعا, bali kuna wengine wamenukuu ijmaa katika hilo, kwa wanaovyuoni wote wameona karaha jambo hilo, sababu imethubutu hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhu fi sahih. قال وهل الكراهة للتحريم أو للتنزيه فيه اختلاف. Ama ile karaha pale ni ya uharamu ama ni ya tanzih, asema hapa kuna ikhtilaf baina ya ulama. قال وحكى ابن عبد البر الإجماع على أنه لا يجوز. ابن عبد البر akanukuu إجماع kuwa haijuzu kusoma Qur'an katika rukuu ama sujud. ومذهب الشافعي وأكثر أصحابنا أنه مكروه. Na madhhab al-Imam الشافعي na wengi katika wenzetu katika madhehebu, ashabina maanake ni wenzake katika madhhab ya wale Hanabila, wenzake katika madhehebu, wala ashabu nasema sahaba zetu, kama alivyosema yule mmoja, asema hiyo ndiyo kauli ya ashabina, hiyo ndiyo kauli ya masahaba zetu. Sijui ana masahaba wake kutoka wapi. Wa hal tabtulu bihi as-sala au la? Je, swala itabatilika au la katika hali kama hii akisoma Qur'an katika rukuu ama sujud? Fihi wajhani li ashabina, kuna wajhi mbili kwa wale wafuasi wa madhhab ya Hanabila ambao ni wenzake katika madhhab. Wal aktharuna ala annaha la tabtul bidhalika, na wengi wamekwenda kuwa swala haibatiliki kwa ajili ya kusoma Qur'an katika rukuu na sujud, pamoja na kuwa walikwenda kuwa si sawa, lakini hawakubatilisha swala za yule mwenye kusoma katika rukuu ama sujud. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله اتفق العلماء Ala karahati alqira'ati fi ar-ruku'i was-sujud, kwa ittifaqi wanavyuoni wameafikiana wanavyuoni kuwa ni karaha kusoma Qur'an katika rukuu na sujud. Watanaza'u fi butlan as-salati bidhalika ala qawlayn, kisha waka ikhtalifiana katika kubatilika sala kwa ajili ya jambo kama hilo kwa kauli mbili. Huma wajhani fi madhhab al-Imam Ahmad kama alivyotaja Ibn Rajab rahmatullahi ta'ala alayhi. Wadhālika, kwa nini imeharamishwa? Sema tashrifan lilquran wa ta'dhiman lahu alla yuqra fi hali al-khudu'i wadh-dhulli, ili kuitukuza Qur'an, kuwa Qur'an isisomwe katika hali ambayo mtu yuko katika hali ya kujidhalilisha, sababu Qur'an ni aziz, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa pale anaposali yule mtu amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini maneno yake akayataka yasomwe mtu akiwa mfano nini, amesimama, si akiwa katika hali ya kurukuu au kusujudu. Qala as-San'ani rahimahullah, al-Imam as-San'ani baada ya kutaja hadithi ya Ibn Abbas iliyopokewa na Imam Muslim ya kuwa Mtume صلى الله عليه وسلم asema ala inni nuhitu an aqra al-Qur'ana raki'an au sajidan, kuwa mimi nimekatazwa kuisoma Qur'ani nikiwa nimerukuu ama nimesujudu. Hadith sahih katika Sahih Muslim. Al-Imam San'ani asema al-hadithu dalilun ala tahrimi qira'ati al-Qur'ani hala ar-ruku'i was-sujud. Hii hadithi ni dalili ya wazi ya uharamu wa kusoma Qur'ani katika hali ya rukuu na hali ya sujud. Lianna al-asla fi an-nahi at-tahrim, kwa sababu asl katika makatazo yote ni kuwa ni haramu. وقال الشوكاني رحمه الله وهذا نهي يدل على تحريم قراءة القرآن في الركوع والسجود. Na haya ni makatazo ambayo ni dalili ya uharamu wa kusoma Qur'ani katika rukuu au sujudu. وفي بطلان الصلاة بالقراءة في الركوع والسجود خلاف. Ama katika kubatilika sala kwa mtu kusoma Qur'an katika rukuu au sujud, hapa kuna khilaf baina wanavyuoni. والصحيح والله تعالى أعلم أنها لا تبطل، وصالة haibatiliki ingawa hiki kitendo cha kusoma Qur'an katika rukuu ama sujud ni haramu kama walivyotaja wanawavyuoni, sababu ni makatazo, na makatazo asili yake nini? Ni tahrim. Na wengine wakaenda kuwa ni makruh, karahat at-tanzih, ingawa hadithi maadamu iko wazi mtu ajiepushe na kusoma Qur'an katika rukuu au sujud. Umeeleweka hapa? Masala ya kwanza niliyotaja ni ipi? Naam. Najua hujui mimi ndio maana nikakuuliza. Naam. Masala ya kwanza sio. Umeandika? Basi hata wajisumbua kuangalia daftari. Gani? Ni makruh. Masala ya kwanza niliyotaja leo, wakumbuka? Nini? Kuzidisha zaidi ya ngapi? Zaidi ya tatu. Hukumu ya kuzidisha tasbihat zaidi ya tatu. Nikataja kauli ya nani? Sikutaja, nimetaja. Naam. Sikutaja Ibn Qudama, nimetaja katika masala ya pili. Nani akumbuka? Nakaa na madaftari hapa mkinitizama na macho hivi naona nyote hakuna anayeandika chochote hapa. Mimi nilikuwa nafikiria nimeketi na kina Imam al-Bukhari, mmewaogopa kweli kweli. Mmehifadhi kila kitu. Sio? Akisikia mara moja tu ahifadhi. Kuanzia kesho kaa na daftari usiandike. Sababu haya leo yashapita yote. Haya tulizungumza leo yashapita yote matatu. Ni wachache watakaokumbuka. Na ikiwa huku ya nukuu katika daftari basi maa salama yatakwenda, sio? Kwa hivyo kuanzia kesho inshallah biidhnillah taala na tizama hivi hivi na macho, umeandika ama ukuandika, kisha tutauliza maswali baada ya darasa. Tukifanya hivyo ndio naona tutakuja na madaftari tuandike. Lakini mwanzo niliwakemea kuhusu madaftari, sasa moja nayo, lakini mwaweka pale ili mimi nisiseme. Madaftari si yako pale pale, lakini mimi nawaona hamuandiki. Kwa hivyo inshallah kuanzia kesho, kesho ni mbali, asri kuna darsa asri inshallah.
Kuanzia asri uwe na daftari lako na kalamu. Kama utatafuta meza kama ile, tafuta, kaa chini, ukizungumzwa andika. Sawa? Haya, nitasimamia hapo inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.